Mwanamke ambaye juhudi zake huonekana, siku asipokuwepo pengo lake huonekana na dunia hutahayari. Heshima yake ni zaidi ya falme kuu zenye mamlaka zaidi duniani. Jasho lake likitiririka linaamsha ari ya uwajibikaji na kufufua tumaini jipya kwa wale waliokata tamaa. Mwanamke huyu anatupa furaha tukiwa na huzuni. Tabasamu lake limetuunganisha pamoja. Malkia wetu ni shujaa, amejaa ujasiri na uvumilivu. Anatuambia tusikate tamaa. Na huyu ndiye malkia mwongoza njia, Malkia wa Wiki. Weka alama sasa.
Mtazamaji wa UoI TV, ni wiki nyingine tena ambapo tunakutana kwenye kipindi cha Malkia wa Wiki, kipindi ambacho tunaangazia kazi mbalimbali zinazofanywa na wanawake na wasichana mbalimbali ambazo zinadhaniwa kwamba ni za kiume ama hizi kazi za kike, lakini zile kazi zinafanywa na wasichana ama wanawake ili kukuza na kuinua kipato chao cha wiki. Kwa siku hii ya leo tupo katika mtaa wa Semtema hapa manispaa ya Iringa kwa ajili ya kumfuata malkia wetu wa wiki. Timu nzima ya Malkia wa Wiki ipo hapa ili kuhakikisha tunafanya vizuri na malkia wetu wa wiki kwa wiki hii ya leo. Ungana nami Erika Mbilinyi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Huyu ndio malkia wetu wa leo kama tunavyoona.
Hapa ndo ninapofanyia kazi zangu, karibu ndani.
Haya, asante sana.
Hizi ndo baadhi ya kazi ninazokuwa nafanya. Hii pia nimepaka mwenyewe. Kitanda kile pale na zile nani za vitanda na hii hapa
Na hiyo mpaka mwenyewe. Na hivi
na ile pale.
hiki ni nini hiki?
Hivi hii ni gundi. Gundi ya kama vile wanavyotengeneza vitanda vya sofa. Hii hapa kama vile ukikata kile nani kile kisponji, kama unakuta hakiwezi kikatosha, hii hapa ndo unaweza ukaitumia kuunganishia.
Na hizi ndio rangi unazotumia. Ni unatumia tu rangi nyeupe ama unatumia na rangi gani?
Kuna rangi nyeupe, kuna ile pale nyekundu, alafu kuna rangi ya nani, rangi ya kama njano fulani hivi. Kwa mteja hata akichagua akisema anataka nyeupe, anataka ile nyekundu.
Kwa hiyo ni mteja mwenyewe anachagua anataka rangi gani. Mtazamaji wa UoI TV, tumefika kwa malkia wetu wa wiki kama nilivyokuambia hapo awali, na hizi ni baadhi ya kazi ambazo malkia wetu wa wiki amezifanya. Tutafahamu kwa undani zaidi kuhusiana na alijifunza lini, nini kilimvutia kuhusiana na kazi hii. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba leo tupo mitaa ya Semtema na tupo hapa kwa ajili ya kumfuata malkia wetu, na malkia wetu tayari tupo naye hapa, atatuambia anafanya kazi gani, anaitwa nani, tutajua machache ama mengi kuhusiana na malkia wetu wa siku hii ya leo. Karibu sana kwenye kipindi chetu.
Asante.
Mtazamaji wangu angependa kufahamu naitwa nani, wa wapi?
Tulamina Dr. Kaimela, ni mkazi wa Kilolo, ndo kwetu.
Kilolo. Kwa hiyo nyumbani Kilolo, hapa umekuja kwa ajili ya kazi.
Ndio.
Ulisoma shule ya msingi mwaka gani na ulianza mwaka gani na ukamaliza mwaka gani? Na sekondari ulisoma mwaka gani na ukamaliza mwaka gani?
Shule ya msingi nimemaliza 2017, sekondari nimemaliza 2019, 2020.
Sekondari umemaliza 2020, maana yake mwaka jana.
Ndio, ndio.
Kitu gani ambacho umeshawahi kufanya ukiwa sekondari mpaka leo unakikumbuka afu na misi zile momenti za kuwepo sekondari?
Kusoma tu pia kunifurahisha pia na shule ya pale nzuri pia,
Kusoma. Shule ilikuwa nzuri, majengo, walimu au
majengo na mazingira pia nayo ni mazuri, walimu pia nao wanafundisha vizuri.
Kitu gani kilikuzuia usiendelee na form 5 na form 6?
Hapo ndo nilikuja kunani nifeli kidogo.
Matokeo hayakuwa mazuri.
Ndiyo.
Ah. Na kwenye familia yenu mpo wangapi?
Ni familia yetu, kwa mama niko peke yangu, ila kwa baba tupo nane.
Mpo nane?
Ndiyo, wa kike wanne, wa kiume wanne.
Kwa hiyo mpo nusu nusu.
Ndiyo.
Ah. Kwa hiyo baba alikuwa anakusapoti kwa mama au mlikuwa baba alikuwa nyumba kubwa, nyie mlikuwa nyumba ndogo au wewe ndio ulikuwa unaishi na baba?
Mi ndo naishi na mama.
Ulikuwa unaishi na mama, baba anaishi na familia nyingine.
Ndiyo.
Vipi kuhusu mahitaji yale ya shule ulikuwa unayapata? Mama ndio alikusaidia.
Hapana. Ndiyo.
Huyu mama ndio ana mchango mkubwa sana kwako kuliko baba.
Ndiyo.
Ah. Una mchumba?
Hapana.
Hauna. Na huku Iringa umekuja kwa nani sasa? Kwa sababu umesema ni Kilolo, ndio ulikuwa unaishi na mama au mmehamia huku Iringa?
Huku nimekuja tu kwa sababu nilivyofeli ndo nikaona kukaa tu nyumbani haiwezekani. Nikaja hapa nikawa najifundisha kushona, najifundisha saizi nimemaliza, ila kusema nijiajiri cherehani ya kwangu bado sijaipata.
Kitu gani kilikuvutia uende kujifunza kushona na sio labda kuanzisha genge la nyanya, sio kuanzisha kaduka kadogo kadogo? Kitu gani kilikuvutia uende kujifunza ushonaji?
Kilinivutia tu mimi mwenyewe binafsi pia. Niliona yani ile kukaa tu nyumbani hapana. Nikaona tu bora hata nikipata hata kazi ndo nikaja kujifundisha kushona, kwa sababu kujifundisha kushona unaweza hata ukapata cherehani ya kwako ukiwa kwako, wateja wakija unashona tu vizuri.
Kwa hiyo umejifunza kwa muda gani kushona?
Kujifunza kawaida unajifundisha miezi 3. Ile ya kuendelea 3 ndo inakuwa miezi 6. Ile 3 ya mbele ni kama unajikumbushia nini. Ila mimi ndo nimeomba nikae pale kwake ila mpaka nipate cherehani ya kwangu ndo nitatoka.
Kwa hiyo
Ndiyo.
Kwa hiyo bado unaendelea kujifunza na uko hapo hapo kwenye kwa fundi cherehani kuendelea kujifunza na kutafuta sasa mtaji wako mwenyewe.
Ndiyo.
Ah, unajifunza kwenye VETA ama kwa mtu binafsi?
Kwa mtu binafsi.
Ni hapa hapa maeneo ya Septemba
Maeneo ya pale Mwangingo.
Mwangingo. Kila siku naenda kule, kila siku naenda kule.
Ndiyo.
Sasa tukiachana na mambo ya kushona, sasa hivi wewe unapaka rangi. Nini kimekuvutia kuja kupaka rangi kuacha tena kwenda kushona?
Kwenda kushona sijaacha.
Kwa hiyo unaendelea
Ila katikati tu hapo ndo nikawa naumwa, ndo nikawa sijaenda. Ndo saizi nikawa kama hivi naendelea vizuri. Wakasema usiende kwanza. Ndo hivi. Nikawa kama hivi naendelea vizuri.
Pole sana.
Ndo wakawa wananiomba siku moja moja. Hapa nje nawasaidia kupaka rangi, kupiga msasa.
Nani amekufundisha kupaka rangi na kupiga msasa? Ni hao waliokuomba ama ni kipaji tu
Ni hao hao.
ndio wamekufundisha? Ilikuchukua muda gani?
Sina muda sana. Na kama siku 3 hivi.
Siku 3. Kwa hiyo siku 3 umefundishwa na umeweza kupaka rangi. Kwa mfano nikakuletea kabati kama hili hapa, nikakuletea asubuhi, kufikia saa ngapi litakuwa tayari limemalizika kupaka rangi kwa wewe sasa?
Kwangu mimi kupiga msasa na kupaka rangi. Kama umeleta asubuhi nakuwa mpaka saa 8.
Saa 8. Kwa hiyo hili tu linaweza likachukua masaa 6 au masaa 5. Kwa sababu wewe ni sio mzoefu sana. Kwa wazoefu inachukua muda gani?
Kwa uzoefu. Kwa kupiga msasa na kupaka rangi.
Kwa hata masaa 4 unakuta, kwa sababu ukipiga msasa unakuja kupaka rangi hii ya kawaida, ikikauka ile pale ndo unakuja hii ya kung'arisha ya juu.
Kwa hiyo kuna rangi aina ngapi mnapaka? Kupiga msasa unapaka rangi afu unapaka rangi nyingine tena.
Unakuja hii ya kung'arisha moja kwa moja.
Na sasa kati ya kushona na kujifunza kushona na kupaka rangi, kipi unaona sasa unaelekea kuvutiwa nacho zaidi?
Vyote nimevutiwa navyo, ila kwa kimoja kujifundisha kushona.
Hicho ndo cha kwanza.
Ndiyo.
Kufundisha kushona. Unapopaka rangi hapa, watu wanapita, wengi wanapita, wanafunzi, maeneo ni wanafunzi sana. Wanapita sana, wanakuchukuliaje? Au wanakuonaje? Wewe unahisi wanakuonaje?
Utakuwa unanisifia tu.
Wanakusifia. Mpaka sasa umepaka rangi makabati mangapi au vitanda vingapi ama meza ngapi?
Meza sijapaka, nimepaka kitanda kimoja,
Kitanda kimoja.
na hivi vya vitanda ni viwili pamoja na hicho hapo.
Na hiki umepaka rangi wewe. Hongera sana.
Asante.
Wasichana wengi ama wanawake wengi wanaona kazi ya kupaka rangi, kujenga nyumba, useremala na kazi zingine nyingi nyingi, udereva, wanaona ni kazi za kiume. Kwako wewe hili unalionaje?
Kwa wote,
Kwa nini?
kwa sababu unakuta kama hii kazi ya nani useremala, unaweza ukakuta kama hampo wengi, ni wachache. Unakuta huyu ameshika meza, huyu ameshika hiki, hiki kinatakiwa kupaka rangi, kupigwa msasa, kufanya nini. Kwa hiyo unakuta hata mkiwa wanne, huyu akishika meza anapiga msasa, huyu anapaka rangi, huyu anakuja kumalizia.
Wewe sasa hivi umeanza kupaka rangi makabati, vitanda, viti. Je, umeshaanza kuvutiwa na kuwa na kuweza kuvitengeneza sasa? Kuanza kujifunza kutengeneza kabati, kiti labda. Je, una mawazo hayo?
Ndiyo, ila sio saizi.
Mwanamke yupi anakuvutia sana Tanzania hii kwa kazi anayoifanya? Yaani mwanamke yupi ambaye ukimwangalia unasema da, siku moja natamani niwe kama fulani.
Anayeshona.
Anakuvutia sana mtu anayeshona. Nani?
Ni wengi, kuna dadangu, kuna shangazi yangu ambaye kakake na shemeji nayekaa naye, ndo huyo anayenifundisha mimi.
Ndio anakuvutia zaidi. Kwa nini yeye akuvutie zaidi kuliko watu wengine?
Ndiyo. Na wengine pia hivyo hivyo wananivutia.
Au yeye anakuvutia sana kwa sababu anakufundisha kushona bure?
Sio bure ila mnaelewana ile bei atakayosema yeye.
Kwa hiyo anakufanyia hivyo. Wadada wengi wakimaliza shule wanakaa wanabweteka tu, hawafanyi kazi zozote, yaani wanakaa wakisema kupaka rangi wanaona kazi ya kiume. Sasa nini ushauri wako kwa hao wadada ambao wapo tu wamekaa hawajishughulishi na kitu chochote?
Ushauri wangu mimi, nasema wasikae bure, wanaweza wakatafuta hata kazi wakafanya, au unaweza hata ukasema ngoja na mimi nijifundishe hata kushona, napenda hata ukajifundisha kushona kuliko kukaa bure tu nyumbani. Sababu unaweza ukapata ukakaa tu nyumbani, mwisho wa siku unapata matatizo ambayo ungesema wewe, ningekuwa nimejifundisha kushona au ningefanya kazi nyingine kunani, ningeepuka hata na hayo.
Anaweza akapata matatizo gani akikaa tu? Si amekaa tu.
Kuna matatizo mengi pia, unaweza ukakaa tu katika kutembea tembea kwako, unaweza hata ukapata mimba ambayo haistahili.
Mtazamaji wa UoI TV, huyo ni Tulamila Kahemela ambaye ni malkia yetu kwa siku hii ya leo, ambapo tumeona anavyojishughulisha, anajishughulisha na kupaka rangi, lakini pia ametuambia yeye ndoto yake kubwa ni kuwa mshonaji mzuri. Kupaka rangi anafanya kama part time, lakini ikitokea Amependa zaidi atajifunza kwa undani kuhusu kutengeneza makabati, kutengeneza vitanda na vitu vingine vinavyohusiana na mambo ya useremala. Hii ni Malkia wa Wiki kwa wiki hii. Usikose kuungana nasi Malkia wa Wiki wiki lijalo kukutana na wanawake wengine wengi zaidi wanaofanya shughuli nyingine mbalimbali. Kwa heri.
Malkia wa Wiki, weka alama sasa.